Juu ya ile kuchukuliwa tu ati wapelekwe, hakuna kazi yenye anafanya, wamemweka huko. Nataka kuambia hivi, sisi vijana tusimame 2027. Mtu yoyote mwenye ako over 40 years, including William Ruto, ako over 40 years, huyo ni mzee. Mtu mwenye amezaa hapa nje ako na watoto wengi, huyo ni mzee. Aende nyumbani Sugoi, tupigie vijana kazi, waingie wafanye. Zote ati mtu kama Omosh 1 hour apate kazi ya kufanya.
Mr. Speaker, sorry,
Bana, Raila ni kijana. Raila ni
Okay, unataka kuuliza nini Omosh?
Oh, Mr. Oh, member mwenye kwa floor, toa for example na mtu mwingine. Mimi almost 1 hour.
Kama baba.
Oburu Odinga ni youth leader. Oburu Odinga ni eti ana baba ana mama.
Omosh, Omosh hapo ndo mnapotea.
Mimi almost 1 hour.
Hapana, hapo ndio mnapotea.
ni yatima.
Mimi niko na wazazi wote.
Yatima.
Omosh.
Oburu Odinga ni youth, ni yatima.
Omosh.
Wacha kwa youth leader.
Oburu, huyo wenye unasema ni babu yako.
Ni youth, ni yatima, ana mama.
Oburu ni babu yako, unamweka aje kuwa youth?
Ana wazazi.
Oburu ni babu yako.
Raila ana wazazi.
Hata kama mimi sina mzazi. Oburu ni mzee. Ako over 90 years.
Yeah.
Saizi anajifanya yeye ndio youth leader. Youth leader ni mzee na baba Raila Odinga ni mdogo kwake. Omosh huyu mwenye anamtetea hawezi akafika hata 30 years. Yeye ndiye anastahili kuwa youth leader. But hata anatetea mtu mwenye ako 90 years.
Tena wazazi aje.
Hapana Omosh, vitu zingine hata kama tunapiga siasa tufanye tu ukweli.
Kwani hakuzaliwa yeye?
Hata kama tunapiga siasa tunapenda ODM.
Na toa almost kwa jina, ongea tu kwa mara yako mema.
But sasa sawa, nimetoa. So, nataka kuambia vijana wenye wako hapa. Nataka kuambia vijana wenye wako hapa. Tuende tushike kura. Tupeleke hao wazee nyumbani. Mzee wa kwanza anastahili kwenda nyumbani ni Ruto. Ruto must go, Sugoi. Huyo ndio wa kwanza. Hao wengine senate wakina nani wakina nani ndio tuanze kuokota mwenye anaenda nyumbani.
Wakina nani hao? Si useme watu wote bwana.
Okay, mtu wa kwanza senate Oburu aende nyumbani.
Sema yeye mwingine. Aya, na nani tena?
Huko nyumbani akina nani, kuna MP wangu anaitwa Obiri, ni mzee, tupeleke yeye nyumbani.
Jina ya Raila mbona unaogopa?
Huyo ndio MP wangu.
Hii jina ya Raila mbona unakataa kusema?
Atwoli amechaguliwa lini?
Juu Raila pia ni mzee.
Kama wewe ni mfanyikazi, enda utoe Atwoli huko. Atwoli hajachaguliwa na Wakenya.
Ng'olewa meno sana.
Kama wewe ni mfanyikazi, enda huko kwa ofisi yake umtoe. Si ni ukweli? So tusiongelee mtu mwenye hayuko hapa bwana.
Lazima uongelee mambo.
So nikimalizia ni hii, tufanye tu ukweli.
Huwezi taja Oburu pekee.
Vijana hao mwenye mnataka tufanye mabadiliko, hawambo si president.
Raila pia ni mzee.
Hao wenye tunataka mabadiliko vijana, shikeni kura, tusikuwe tunakuja hapo unapiga kelele, hauna kura, hauna ID, ID yako ulienda kwa roaching ukaacha huko, unatupigisha kelele hapa. Enda uangalie ID yako penye huko, enda huko roaching utoe ID yako huko. Asanteni. Naona kulianga wapi?
Anapinga Ruto, ana kazi ambayo aliweza kupewa na wananchi.